Habari gani mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani, ni wasaa kupeana zile tipsi mbalimbali za kimichezo, hususani maswala ya kiusajili ambapo yanaendelea ndani ya virabu kadha wa kadha hapa Tanzania. Leo tupo na sakata la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Elie Mpanzu ambaye Simba walihitaji saini yake kwa ajili ya msimu wa 24 na 25. Nasemekana kwa sasa dili lake limekuwa zito kidogo. Kuna mambo yameingiliana ndani ya dili hilo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya AS Vita kwa ajili ya kumpata winga matata huyo wa Kongo Elie Mpanzu. Iko hivi, Simba wana uhakika wa kumpata Elie Mpanzu kwa asilimia 25 tu kutokana na mazingira magumu ya AS Vita walioyaweka hivi mpaka sasa. Inasemekana kwamba Elie Mpanzu ni kipaumbele cha kwanza cha AS Vita kama klabu wanahitaji kwenda naye msimu wa 2024 na 25 licha ya Mpanzu mwenyewe kutaka kuondoka ndani ya viunga hivyo vya AS Vita. Simba huko nyuma walifanikiwa kuingia mkataba wa awali na Elie Mpanzu unafahamika kwa sababu Elie Mpanzu kwa mujibu wake na klabu yake inayomiliki ya JS Vancouver wanafahamu kuwa Mpanzu amebakiza mkataba wa miezi 4 ili amalize mkataba, hivyo yupo wazi kuondoka na timu yoyote ikimhitaji basi yupo tayari kuondoka, ambapo Simba ilifanya hivyo ili kuweza kuinasa saini ya winga huyo matata kutoka klabu ya AS Vita kwa sasa, na si mwingine na huyu ni Elie Mpanzu. Simba ilivyoelewana kila kitu ama Simba walielewana kila kitu na Mpanzu pamoja na JSV ambao ni klabu yake ambayo alikuwa anaichezea. Kazi iliyobaki ni Simba kuongea na AS Vita kwa sababu Mpanzu alienda JSV kwa mkopo na hivyo sasa mkataba wake umemalizika na GSV na sasa amerejea katika klabu yake ya awali ya AS Vita. Hivyo Simba walienda kuongea na AS Vita ili wauziane mkataba wa miezi 4 uliobaki ndani ya klabu ya AS Vita. Na Simba ilipowauliza AS Vita ikajibu kuwa Elie Mpanzu bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Tatizo lingine likaanzia hapo. JSV baada ya Elie Mpanzu na GSV kumaliza mkataba wake wa mkopo kurejea katika klabu ya AS Vita, na AS Vita pamoja na Mpanzu mkataba wao ulibakia miezi 4, na Simba waliulizia mkataba huo na ikasemekana kwamba ni mkataba wa miezi 4. Hivyo Simba wakatuma ofa kununua mkataba huo wa miezi 4 ndani ya klabu ya AS Vita, na AS Vita wakatoa majibu kwamba Mpanzu ana mkataba wa mwaka mmoja na AS Vita. Hilo ndio tatizo ambalo limekwamisha mpaka sasa dili la Mpanzu pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba lisiweze kukamilika. Ukweli ni upi? Elie Mpanzu hataki kubaki AS Vita kwa sababu nyingi sana. Moja, hali ya usalama ya nchi hiyo inafahamika vizuri kwamba Kongo kumekuwa na si shwari kutokana na hali ya kiusalama ya vita kila kukicha. Hivyo Mpanzu yupo tayari kuondoka katika klabu ya AS Vita na kuondoka katika nchi ya Kongo kuweza kutafuta mahali ambapo salama, na yeye alisema nchi yote ambao atakwenda ama atapata klabu basi atakuwa tayari kuondoka. Pili ni ligi ya Kongo haina mvuto tena kwa sababu haina maeleji, michezo yake nyingi haionyeshi kwenye TV, hivyo inakosa nguvu ya mchezaji kufahamika kirahisi. Tatu, Mpanzu umri wake wa miaka 22 unamruhusu kutafuta changamoto sehemu nyingine, hasa Simba, kwani moyo wake ndipo ulipo licha Ya ofa nyingi ambazo amepata Elie Mpanzu msimu huu kutoka Ubelgiji, na Azam pia ilimuhitaji, na pia na Singida Black Star pia walituma ofa kwa ajili ya kuhitaji saini ya Elie Mpanzu, lakini Elie Mpanzu yeye anasema kwamba chaguo lake la kwanza ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hiyo ndizo changamoto ambazo mpaka sasa zinazokwamisha dili la Elie Mpanzu kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni sababu ya kwanza ni AS Vita kutokuwa wa kweli. Elie Mpanzu anasema kwamba yeye amebakiza miezi 4 ndani ya klabu ya AS Vita na Simba wapo tayari kununua mkataba huo wa miezi 4, lakini klabu ya AS Vita inasema kwamba wao bado wana mkataba wa mwaka mmoja na Elie Mpanzu na yupo katika mipango yao ya kuweza kumtumia katika msimu wa 24 na 25. Hapo ndipo kizungumkuti kilichopo kati ya Simba pamoja na Elie Mpanzu ama Elie Mpanzu pamoja na AS Vita juu ya kumwachia Elie Mpanzu kuondoka katika klabu ya AS Vita. Nini sasa kinaendelea mpaka sasa ni kwamba nafahamu kuna viongozi wa kamati ya usajili wa Simba aliyeenda DRC Congo tarehe 10 mwezi wa 7 alienda kuonana ana kwa ana na viongozi wa mwisho ambaye ni rais wa AS Vita ambaye amewaambia kuwa kama wanamtaka Mpanzu itawalazimu Simba walipe zaidi ya dola milioni 625 ndipo watamruhusu Mpanzu kuondoka na kumpa leta release katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba bado wanatafakari option hiyo ama wanatafakari tamko hilo la AS Vita. Taarifa ambazo zilizopo ni kwamba kwa sasa wametengeneza option mbili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja ni kumrudisha Willy Essomba Onana ambaye kesho fuatilia winga mwingine raia wa Nigeria na timu ya taifa ya Nigeria chini ya umri wa miaka 23, na si mwingine huyu ni Jonathan Olukwa ambaye pia endapo Simba watamkosa Elie Mpanzu basi wataweka nguvu zake zote kwa Jonathan Olukwa, winga huyu wa timu ya taifa ya Nigeria chini ya umri wa miaka 23. Haya ndiyo ama hivi ndivyo vikwazo ambavyo Simba mpaka sasa wameshindwa kukamilisha dili la Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita. Moja ikiwa ni AS Vita kutokuwa wa kweli, na kwa sababu Elie Mpanzu baada ya kumalizana na GSV mkataba wake ambapo AS Vita walimtoa kwa mkopo na sasa amerejea katika klabu yake ya AS Vita ambao ndio waajili wake na ndio wenye mkataba wake, na mkataba wake umebakiza miezi 4, na AS Vita umewambia Simba mkataba wa Elie Mpanzu na klabu ya AS Vita ni mwaka mmoja, na inasemekana kwamba AS Vita wapo katika mipango ya kumtumia Elie Mpanzu katika msimu wa 24 na 25. Hilo ndilo gumu ambalo Simba wanapitia kwa sasa kwa ajili ya kuinasa saini ya Elie Mpanzu ndani ya klabu ya AS Vita ya nchini Kongo. Lakini kwa upande wa Mpanzu yupo tayari kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ana ofa nchini Ubelgiji pamoja na Tanzania akiwa ni Singida Black Star pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni ofa ambazo ziko mezani kwa Elie Mpanzu, na Elie Mpanzu yupo tayari kuondoka Kongo kutokana na ligi ya Kongo kutokuwa na mvuto pamoja na masuala ya kiusalama, hivyo yupo tayari kuondoka. Tusubiri tuone je, AS Vita watambakisha Elie Mpanzu ama Simba watafanikisha dili hilo la Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku AS Vita wakisema wanahitaji dola milioni 625. Endapo Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wapo tayari kutoa hizo dola, basi Elie Mpanzu watamwachia ndani ya klabu hiyo ya AS Vita. Hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya taarifa ya Elie Mpanzu ama kuhitaji saini ya Winga hatari kutoka DRC Congo, na huyu si mwingine ni Elia Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita. Hizo ndizo sababu ambazo zinafanya mpaka sasa dili hilo lisiweze kukamilika. Kama huja subscribe basi subscribe, na kama hujagusa alama ya kengele basi gusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na zile habari moto moto za kimichezo, hususani masuala ya kiusajili. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kuendelea kuwa nasi.